Niambia nikae, nimekaa. Haya.
Ala kelele, mimi sitaki kusikia fujo saizi. Si ameshaisha unakaa tuka tukamwimba tarabu.
Oi.
Wachizi nini?
Niambia ndugu yangu.
Karibu.
Mambo yanasemaje?
Poa poa isi.
Nisalimie na mimi sasa.
Karibu.
Sasa mimi na wewe wapi? Wewe hebu njoo, njoo ndugu yangu, kuna mchongo huku nimeleta mishe.
Kuna kamchongo?
Njoo ndugu yangu.
Hivi nya vitu gani huko mnaenda kuongelea pembeni alafu hapa mnashindwa kuongea? Ni vitu gani hivyo? Mna njama gani nyi?
Sasa huyo ni nani huyo hapa huyo?
Niambia ndugu yangu.
Kila siku namkuta mara ya pili hii.
Huyo achana naye huyo mgonjwa huyo. Sio na kiswichi mkononi. Huyo ameenda India, anatumia mfumo wa umeme. Kwa hiyo pale ukizima tu nta na anazima. Na hana jipya huyo. Mgonjwa anaitwa kiswichi.
Anategemea ruku. Sasa nimepata mchongo. Unajua mimi katika marafiki nilikuchagua wewe. Watu wanasema naongea na watoto. Lakini wewe nikuchagua kwa sababu kwanza wewe hela huna tamaa. No. Sasa mwenzako nimepata mchongo kule.
Umepata mchongo?
Nimepata mchongo. Sasa katika mchongo nikakuangalia wewe ndio rafiki yangu. Unajua watu wananicheka, wanasema naongea na mtoto mdogo, hawajajua historia yako tulikotoka. Na wewe huna tamaa. Ile dili ya kwanza ili haikukaa vizuri, haikuwa riziki yetu kwenye vyakula kule, wakasema wewe huwezi kuwa unawasevia watoto, watu wazima watajua ni ameajiri watoto wadogo. Lakini leo nimepata dili ya maana. Kuna dili moja ya kubeba mchanga. Iko. Nimepata ile dili nikasema hapa nichague watu wenye nguvu, ndio nimekuja kukuchukua wewe.
Ile mimi napiga.
Mimi si ndio maana nakuamini, chukua vifaa. Vaa twende tuondoke.
Kwa viatu.
Ah, sijasikia chochote. Mpo hapa hapa.
Kwa hiyo umesikia sasa? Mimi kikubwa niliahidi kwamba wewe nitayabadilisha maisha yako. Japo marafiki zangu wanasema wananiona kama mimi, kwa nini naongea na wewe ni mtoto mdogo. Wengi si hawajajua umri wako. Unaona? Wanasema unaongea na yule mtoto mdogo unamharibu. Nikasema yule ndo amenifundisha mimi hata masuala ya kupendeza.
Habari. Salama kwema?
Wengi si wamekujulia huku.
Amenijulia huku. Tunaona nani kini cha yeye unavyopendeza kama hivyo.
Sasa hilo na wewe ndo la kuniita kiini cha yai nilikataa. Hilo na lenyewe nilikushawahi kukukataza. Kwa hiyo tunavyoheshimiana hivi ibaki kuwa hivi, sawa?
Sawa.
Sasa dili nimekuleta hapa. Ndio maana nikakwambia leo, boss.
Yeah.
Tenda hii. Petano hii. Mambo vipi? Nimekuja sasa, hiyo kazi iko wapi?
Sawa, tumekubaliana unaenda kuchukua mtu. Unakuja na mtoto kweli kufanya naye kazi ndugu yangu? Huyu mtoto sasa hivi atakiwa awe shule. Serikali yetu na katiba zetu haziruhusu kuajiri watoto.
Sasa Doni, wewe huyu unamuona ni mtoto, mimi kweli kwa nini hivyo tunavyoheshimiana ningeenda kuleta mtoto nije nifanye naye kazi.
Ah, mimi siwezi kutoa ajira bwana.
Hujamjua huyu ni ana nguvu huyu, tunaweza tukabeba naye hivi vipeto.
Sawa, katafute mkubwa mwenzio kama kweli unataka kazi mje kufanya kazi, sio mtoto.
Usimshambulie huyu, ni mtu mzima, huyu ni mtu ambaye nafanya naye mambo mengine makubwa tu. Biashara zetu nyingi, matenda madili kama haya, ni ana nguvu huyo, simuone hivyo ni mtoto mdogo.
Sawa, anyway.
Sasa
Na hiyo suti vipi na hii kazi inaweza kufanyika?
Mimi kwenye kupendeza, mimi siwezi, naheshimu kazi yako. Ulitaka nijeje?
Uje una kipensi kidogo kwa ajili ya kazi. Wewe unakuja na mablue band hayo vipi sasa?
Usiseme hiyo ni blue band. Usitamke, wewe ni mtu ambaye tunaheshimiana. Umeniita hapa nifanye kazi yako. Kazi yako hii haihusiani na kupendeza. Siwezi kuja mchafu. Hii ni kazi, naingiza hela hapa. Lazima niheshimu. Kwa hiyo mimi ni kawaida yangu kwenye dili yoyote. Nakosea tajiri mwenzangu au huyu mfanyakazi mwenzangu.
Hujakosea kabisa.
Sasa angekuwa mtoto, umesikia sauti anavyounguruma hivi. Unamuita huyu mtoto, unamkosea sana.
Basi sawa.
Vipeto si ndio hivi?
Hivi viroba vinatakiwa vitoke hapa vifike juu pale kwa Mandela.
Yeah. Kwa Mandela Huyu mzee Mandela pale.
Ehe, kuna ujenzi pale wa shule tunafanya pale kwa Mandela pale. Ehe. Sasa sijui mtanifanyia kwa shilingi ngapi?
Si vyote hivi na vile.
Sio vizito, sio vizito, nadhani vizito basi vyote hivi vipo nane, sijui sio vizito.
Panga bei meja.
Tupe 5,000 tu mzee wangu. 5 tu. Faster.
5,000?
Kwani unataja hela ndogo 5,000 tutagawaneje kwa mbili?
Hebu nisikilizeni. Hivi viroba vinaenda kutengenezea shule na shule ni kwa ajili ya wanafunzi wa nasari. Unaweza ukapata mtoto shule hii kaja pale kumsaidia.
Basi basi Doni.
Hebu tuacheni tamaa bwana, hizi kazi bwana.
Doni basi basi Doni. Basi Doni.
Sikia, mimi nawapa 2,000 kwa vyote.
2,000 elfu ni ndogo sana. Ina maana mimi 1,000 huyu elfu. Hapana, fanya tatu. Fanya tatu.
Kibingwa kabisa brother.
Tatu hapana. Kama mtaki nendeni, watu wengine watakuja watabeba.
Ah, basi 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 tusifike huko.
Kuna watu watafuta kazi bwana mjini hapa. Kwa mnabeba 2000.
Kwa sababu ni kazi ya kijamii ile, ni shule, hata watoto wetu wanaweza wakasoma. Tunafanya kwa ajili ya upendo, tunafanya kama hazina. Ya hata kesho na socket imeingia hapo.
Basi
Shirika la Msalaba Mwekundu.
wewe vipi hapa?
Wewe nilikwambia na mjomba wako huyo angekuwa amekuja muda mrefu. Wewe umefuata nini wewe wa socket na wewe?
Unaniuliza eti nimefuata sasa unaniuliza eti nimefuata nini wakati nyinyi mmeniambia nije tufanye kazi.
Hebu tusikilizane basi. Hii sio sehemu ya malumbano.
Nilikwambia mimi.
Bebeni viroba watu wakafanye kazi.
Sasa
Vipi wazee?
Doni viroba sisi tunabeba, umesikia? Huyu umefuata nini? Ongea na wewe na mjomba wako huyu.
Nimefuata nini? We Kimaro, hebu kuweni wa kweli bwana, muogopeni Mungu.
Nimekuambia mimi.
Nyinyi mmeniambia nije nibebe mimi kazi tufanye wote tugawane hela, kwamba mimi sipendi hela au?
No. Unaona nilikwambia mimi umri unakaa kwanza.
Sasa kazi watu watatu mnafanyaje kazi watu watatu hii?
Mimi ulinipa mimi kazi Doni. Watu wawili nimemleta huyu, huyu ndo namtambua. Huyu ni ndugu yake ana matatizo huyu wa soketi. Alafu wewe nyumbani huko.
Anaviamini kama vile eti vinaweza kufanya kazi kweli. Wanyama baba. Hapo unaweza ukakuta hawa umewaamini wakati unaona angalia vilivyo baba, utasema wameoga. Kwa kuangalia kama hujui vizuri unaweza ukasema wameoga. Hamna, umesikia? Angalia we baba kaka. Hii samahani bwana, nisamee mimi nimesahau kukuambia kama umevaa vizuri umependeza. Jamani, mbona watu hawana huruma? Nyie mbona mnapenda kujichumia dhambi za bure kabisa? Sasa mzigo mwepesi na kumtamkia mtu mera kama hiyo. Tamaa zenu nyinyi ndogo ndogo ndizo zitakazowakosesha hata kwenda mbinguni. Usiniangalie hivyo wewe, ubaya mmeshaufanya wenyewe.
Wewe unaweza kubeba kwa shilingi ngapi?
Nani mimi? Asante kwa kuniuliza. Mimi bwana, kwanza naendaga kanisani namwomba Mungu kwa kila kitu nachokifanyaga nafanyaga kwa haraka.
Yaani unabeba kwa shilingi ngapi? Jibu swali.
Wananiangalia kwa ubaya. Ukinipa 600 au 500 tu mimi nakubebea. Unapika nikupe kitunguu hiki hapa, unakitoa nyumbani.
Sawa, nitakupa 700.
Asante.
Sasa nyinyi jioni kutakuwa na kazi ya matofali pale. Mje mapema.
Angalia, angalia.
Wewe socket. Socket. Ili dili litakutokea puani nakwambia mimi.
Wewe usininyoshe kidole wewe, unamnyosha kidole nani?
Chunga sana kinywa hiki.
Tajiri, tajiri. Hebu ngoja kwani kutoleka mdudu hapa mgongoni. Umeona watu walipokuwa na romba. Wewe bwana likosa mbingu, mshenzi mkubwa wewe. Hapa mjini utaendelea kuchemka sana. Mjini ni nguvu sio akili mweu wewe.
Wewe usijali, mimi naongea nao. Hebu shusha shusha temperature.
Doni, Doni, Doni.
Ah, sio riziki, kazi zinaenda kwa riziki, sio riziki yako.
Riziki huyo unamwamini huyo unamjua wewe?
Hebu sikia, mpeleke dogo shule. Dogo, nenda nenda na mtoto.
Usimuite
Nenda mpeleke shule.
Goze yani zeo mtofu wewe.
Shule tena.
Sio.
Nenda nenda nenda. Mr. Manjano, mpeleke dogo shule bwana.
Ba Doni, Doni, usiniite Mr. Manjano. Mimi hata kama ulikuwa unaniita kibarua, usiniite mimi Mr. Manjano. Umesikia wewe?
Sawa, mwache dogo shule.
Usimuite dogo. Nimekuambia ni mtu ninayefanya naye biashara nyingi. Socket. Dunia hii kwa
Wewe maskini usininyoshe kidole mimi hivyo wewe.
Wewe mwache.
Mko mnaenda wapi? Si muende huku nyumbani mkapike wewe.
haina noma. Njoo.
Unaitwa kufanya kazi unakuja na mtoto.
Usimuite mtoto huyu na wewe, hujafa hujaumbika.
Wewe sio ndugu yangu tena.
Iache.
Tizo ndugu yake unikatae mimi, nimekukataa toka zamani.
Haya.
Ubaya ubaya duniani
Sawa.
wale manjano wamekosa kazi.
Usiniite Manjano mimi wewe.
Manyekundu.
Mzee ashaisha bwana.
Sasa sikiliza. Hiyo hela unaniwekea iko hapo na ukesha unaniwekea benki.
Nimemaliza kazi, mimi nipo pale juu pale. Na nimefukuza wale kwa ajili yako.
Sawa.
Na hizi kazi zitakuwa zinaendelea kila siku. Ukifanya vizuri kazi zitaendelea, sawa?
Sio riziki ya kiriki. Ule wa switch akatuharibiaga dili sisi. Akachukua mchongo. Tena kwa bei mbovu ya chini.
Sio riziki yetu lakini.
Ya, umeataka na nyie mnapokeaga ndugu tu wengine hata sijui mmewatoa wapi. Nikasema mtu ana switch. Yeah.
Kaja tena hadi.
Tangazo, tangazo.
Eh.
Maskini yoyote ambaye ana kitu chochote tuonane saa 10 jioni.
Unaona kiburi cha hela ameanza mapema sana.
Kidume.
Ah. Steve huyo. Jabali. Jitu la mapande sita. Ah.
Jitu lenye nguvu zake.
Mpisha kayo. Kidume chenye cha nguvu. Kidume cha mbegu. Samsoni.
Na Delila.
Anajua kumbe na Biblia anaijua.
Naambia fanyeni kazi muwe na hela. Hamtaki, mnakaa hapa mmebwetesha tu tumiguu twenu twembamba.
Sasa Mheshimiwa Steven, tunaomba ungekuja ungekaa hapo penye kimvuli. Hapo kwa sababu pana joto. Wewe sio wa kukaa chini sasa hivi.
Wewe ni tajiri.
Kwa kiwango cha pesa anachoingiza hutakiwi kukaa chini. Sisi ndio hatustahili. Karibu ukae wewe hapo.
Sogea basi.
Sawa. Ulinzi mpe ulimfutia. Keti wewe hapo, sawa? Upumzike. Upigwage na baridi jioni mpepelee. Mpepelee. Utakunywa nini?
Kama mnataka hela si wapi?
Hela cha kwako tu. Tunachovaa umetuheshimisha kama familia. Kipato ulichopata umetuinua. Doni one. Steven. Kidume. Samsoni.
Ah. Maderira.
Unajua sasa we njoo. Samsoni, tunakuja mara moja sisi.
Tunakuja.
Njoo.
Amefanya kazi nzuri sana. Nyumba yetu tutasaidiana kujenga bwana.
Yaani mimi tajiri wa familia amekuja. Doni huyo. Samsoni. Sasa unajua huyu atatuheshimisha sana. Unaona? Ulisema ukizima ile switch anafanyaje?
Ukizima ile swichi anazima.
Yaani anazima anakuwa kama amekufa.
Anakuwa kama amekufa, yani kama analala fulani yani. Anakuwa hajielewi tena, yani analala usingizi kabisa, yani unaweza hata ukafanya kitu chochote hata haelewi.
Na akumbuki.
Sijui sasa hapo kama atakuja kukumbuka huko baadaye, lakini anakuwa haelewi chochote.
Nimepata akili. Kwa hapa inakuwa kama limekufa. Inajifanya janja ya Samsoni, Samsoni. Halafu mwenye nguvu. Samsoni. Niache. Niache. Sasa.
Steve. Steve. Wewe. Steve. We kiburi eh? Steve. Unaniigizia au ushazimwa?
Nani kanifanya hivi wewe? Kina Kimaro wako wapi? Wamechukua hela zangu. Kimaro!